Ni namna gani mauti iliingia? Ndio hapa ambapo tayari walikwisha kula ile tunda kwa kumsikiliza nyoka. Ina maana Mungu alitokea mbele ya wanadamu. Alipotokea mbele ya hawa wanadamu akamwita, akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akawa amefichama na pia akawa wamejishonea tayari yale mavazi ya kuvaa. Yeye kitu ambacho alikisema Adamu, alisema mimi nipo uchi, na maana tayari hii ni aibu, hii ni dhambi. Mungu akamwambia umejuaje kama upo uchi? Umeala yale matunda. Yeye alichokisema Adamu ni huyo mwanamke uliyekwisha kunipa. Ina maana hapa tunaangalia tayari sisi tupo katika kizazi ambacho tumefunuliwa, tunaweza kuomba rehema, lakini kitu ambacho alikisema Adamu ni huyo mwanamke. Ina maana Mungu anaangalia, Mungu amempa wa kufanana naye ambaye ni mwili mmoja, inakuwaje tena aseme huyo mwanamke? Ina maana ni kosa jingine tena pale. Ina maana hapa alivyo tena Mungu alivyomuuliza tena mwanamke, mwanamke akasema ni nyoka. Hayakuwa majibu kamili ya kumpa Mungu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alitoa mamlaka kwa kuamini hao wanadamu, lakini wakaweza kumgeuka kwa kumtii Shetani. Hivyo hapo ndipo laana ilivyokwisha kuenea katika ulimwengu.